Mtandaoni, kwanza kabisa habari muhimu naikuta Al Jazeera wanatangaza, wanasema Marekani na Irani wamekubaliana kumaliza vita. Lazima kwanza nikaitizama kile kichwa cha habari, Marekani na Irani, na nani kila siku alikuwa anasema atampiga nani? Isisiri vita hivi ni kuwa Marekani na Israeli wameshambulia Irani siku 107 zilizopita, miezi mitatu iliyopita, na Marekani akisikika mara kwa mara akisema kuwa aitaimaliza Irani na kuirudisha huko nyuma, wazungu wanaita kwenye Stone Age, yani kule kwa zamani kabisa. Sasa nikasema hawa Al Jazeera kwa nini wameweka hili hii kichwa cha habari hiki? Kwa nini wasiseme Marekani imekubali yeye kuacha kushambulia Iran? Wakaweka kichwa, lakini isiwe kama watu wawili wamekubaliana kuacha vita, kwani Irani haikushambulia Marekani hata siku moja, haikuwa katika vita na Marekani. Irani wao wameshambuliwa. Lakini ndio haya tunayosema siku zote kuwa vipo vyetu hivi vina matatizo inapokuja mambo kama haya, kuwa wanataka kuweka kichwa habari ambacho kitawafurahisha wakubwa. Na anaendelea mpashaji habari, mtangazaji anasema kila upande unatangaza ushindi. Sasa aliyeshinda vita hivi kwani hajulikani? Hivi vita vilikuwa vya kugonga mlango, kuingia na kutoka, Irani itakuwa ishamalizika. Miezi mitatu, siku 107, Irani imesimama inapambana na Marekani. Irani imesimama inakabiliana na manuari za Kimarekani zilizowazingira mfereji wa Hormuz. Sasa itakuwaje leo kuwa Marekani na Irani wamekubaliana kuacha vita? Ukweli ni kuwa Marekani anajiondoa kwenye vita kwa sababu hajaweza kupata ushindi ambao yeye alitegemea. Huu ndio ukweli. Lakini kuna watu wa hesabu wanasema equation, kuna wanaita Waswahili wanasema hesabu za mikwala. Kuna Wayahudi katika hili. Manake Ijumaa inayokuja leo ni tayari ile magharibi ishaingia Jumatano. Kwa hiyo Alhamisi, Ijumaa itakuwa kesho kutwa. Wanakwenda kuwekeana makubaliano, wanakwenda kuweka makubaliano Geneva ya kusitisha hayo mapigano. Na Geneva pale, mimi nashukuru nimepata kufika kwenye ofisi ya Umoja Mataifa. Kuna kiti kikubwa kimewekwa nje na cha miguu minne, mguu mmoja wa kushoto umekatwa katikati, umeonyeshwa kama umevunjika. Na maana kuweka kile kiti ni kupiga vita, wanaita cluster bombs, mabomu ambayo Israel wametumia Irani na wanatumia Gaza na wanatumia Lebanon. Tumewazungumza Waisraeli, nini nafasi yao katika hiki kinachoitwa kusimamisha vita? Ukisoma kitabu hiki, kila sura unayosoma ni majigambo ya Mossad, vipi vipi Mossad inavyoweza kuangamiza wale ambao wao wanawaona ni maadui zao. Kitabu kizima, kitabu nilikinunua uwanja wa ndege wa Oman, na unaona hapa nimeandika ilikuwa siku ya Jumatano 30 Disemba mwaka 2015. Nilikuwa uwanja wa ndege na safiri na Dar es Salaam kwa nipate kitu cha kusoma. Ukisoma kitabu hichi kinakutia hofu jinsi ya watu walivyokuwa hawana simile katika kuua. Na basi huo kaa kimya, wanaandika na kitabu na kujigamba kuwa hawaoni vibaya kufanya jambo kama hili. Sasa katika vita hivi hapa tulipofika ni kuwa hawaonekani Wayahudi, lakini kuna hofu na vyombo vingi vinasema kuwa watafanya juhudi labda ya kuvuruga haya mapatano ya kumaliza vita Marekani. Na ukisoma, ukipita kwenye vyombo mitandao utaona kuwa serikali ya Marekani inajaribu kumtahadharisha Netanyahu kuwa aache vita. Lakini yote kwa yote ni kuwa lile ambalo lilitegemewa halikutokea. Na kitu kikubwa ambacho ndicho ambacho Wayahudi wanasema kuwa kinawafanya wao washambulie Irani ni uranium, kuifanya ile uranium iweze kuwa katika hali ambayo itakuwa wepesi kwa Wairani kutengeneza bomu la nyuklia. Lakini wataalamu wanasema kuwa, na ndio mshangao katika haya mapatano, wa Marekani amekubali karidhia wa Irani kuendelea na kuenrich, sema kwa Kiingereza kuenrich uranium, lakini sio kwa kiwango cha kutengeneza bomu la nyuklia. Hili ni jambo la kustaajabisha sana, na nadhani limewavunja nguvu sana Wayahudi. Na walishasema wao Wairani kuwa wao hii enrichment ya nuclear wao hawataacha. Sasa tusubiri hiyo memorandum yote itapokuja kuwekwa bayana hiyo siku ya Ijumaa katika saini ya makubaliano, tuone nini hasa. Lakini kwa muhtasari ni kuwa Irani imesimama pazuri na kwa hakika wamelinda heshima yao, wamelinda heshima ya nchi yao, na kubwa zaidi wamelinda heshima ya Waislamu. Sasa tuje kwa nchi za Gulf zile ambazo zilikuwa zinadhani kuwa Waamerika wanaweza wao wakawalinda. Hapa kuna somo kubwa, na nimepata kusema nyuma kuwa kuna funzo kubwa katika ushindi huu wa Irani, kuwa hata Waarabu kama watataka, nchi za Gulf wanaweza wakajenga jeshi kwa nguvu zao wenyewe bila ya kumtegemea Marekani. Kwa ukimleta Marekani kwenye nchi yako ndio umemleta Myahudi, na hakuna ambaye asiyejua hali ya Wayahudi na wanavyowatizama Waarabu, hakuna asiyejua. Si kitu ambacho unataka mtu sitaki kueleza Qur'ani inasema nini, sitaki kufika huko na wachia mashehe watapokuwa na nafasi ya kuzungumza kuhusu vita hivi, labda watazungumza kitu kama hicho. Sasa hii ndio hali iliyoko sasa hivi, na kama huko nyuma nilipokwisha kusema ni kuwa patakuwa na mabadiliko makubwa sana Mashariki ya Kati, na sidhani kama hali itarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.